Mnajua mwenye amenipatia hii kazi, si mnamjua? Eh? Kwa nini hamnitumi kwa salamu nimsalamie? Atajuaje niko kazini? Si lazima mnitume salamu ndio ajue niko kazini. Mnanituma kwa Rais William Ruto. Ati nini? Salamu ya rais. Tamwambia amesalamiwa na wakaazi wa hapa, wazee, akina mama, vijana na watoto. Mubaki salama, Mungu awalinde, Mungu awachunge, Mungu alinde jamii yetu, na Mungu aangamize wale wote wanawapangia maovu. Sio ni maombi mazuri? Wale wote wanapanga maovu, Mungu awashughulikie na awaangamize, kwa sababu hao ni adui wa taifa letu. Na unajua aina ya wakora ni mingi. Kuna hawa wezi wa ng'ombe au mabandits ambao tunajikakamua kuwashughulikia. Kuna wale terrorist wako kule Northeastern, vile vile wametesa watu wetu huko mpaka wanaua askari wetu. Tunaendelea kuwashughulikia. Lakini kuna wakora wengine vile vile wa siasa, wanajificha ati ni siasa wanafanya, lakini ni magaidi. Ati kila siku wanachochea wananchi kwenda mjini kuvunja sheria, kuvunja maduka ya watu, kuchukua mazao ya akina mama ama biashara zao kuziharibu, ati wanajisingizia ni siasa wanafanya. Hakuna siasa ya wizi, uporaji na kuumiza wananchi. Kwa hivyo vile tumewakalia ngumu hawa majambazi wa wizi wa ng'ombe na magaidi wale wa Al-Shabaab, hata wale magaidi wanaojificha kwa siasa kujaribu kuhujumu usalama wa nchi, tutawakalia ngumu. Sijui kama tunaelewana. Kwa sababu hakuna tofauti. Wanatatiza watu kule Nairobi, ati sijui ni maandamano. Maandamano ni kupiga polisi na mawe, kuvunja duka, kuchoma barabara na kutatiza uchukuzi wa umma. I want to make it very clear that all people who are hiding behind politics to commit crime have a date with us and have a date with law enforcement officers. We are not suffocating any freedoms in this country. The Constitution allows people to do politics, to disagree in terms of policies. There is nothing wrong with the opposition disagreeing with government on policies. There is no problem the opposition having rallies and meetings which are purely political. But we have a problem with violent riots where property is being destroyed, people are being hurt, the economy is being shut down, public transport is paralyzed. We will not allow people to hide under the guise of political rights and the freedoms of our constitution to cause mayhem in our country. 2 Wednesdays ago, we tried to test whether there could be a peaceful demonstration. And for about 2 or 3 hours, we thought those who were demonstrating would be peaceful. But by the time we realized a lot of damage, a lot of bloodshed, a lot of destruction had been committed. By the time we asked the security forces to move in and disrupt those criminals, it was in the afternoon, and you could see the damage that had already been caused. And that is why last week we decided we are not going to allow the same, same criminals to do what they did 2 Wednesdays ago. And that's why we will remain firm.
I hear they have again threatened that they will want to go out on a looting spree on Wednesday. We are ready for them. We will deploy from 1 a.m. We will make sure that no hooligan, no criminal, no looter gets his way. Let people do their politics peacefully and in a civilian manner. Let people do whatever they want peacefully. But looting, theft, robbery, crime will not be permitted. Na hapo hatulegezi kamba. Kwanza ile ya last week, hii siku tatu hili ilikuwa kidogo. This time round will be even more vicious. Wasijaribu. Sijui kama tunaelewana. Mungetaka tuchome nchi yetu. So we will be very firm as we are not doing politics. Wale wako siasa, akina Kamuren na ile grupu ingine, governors, senators, wale wakafanye siasa huko. As we are security managers, our work is to make sure our country is safe. Na mtu asijifiche kwa siasa akidhani ati tutamuogopa. Tutakabiliana na wewe hata ukiwa nani, kwa sababu wale wanadhuru usalama, haijalishi wewe ni wa kabila gani, wewe ni dini gani, wewe uko na cheo gani, cheo ya sasa, cheo ya zamani, tutakukabili na hakuna kitu utafanya. Tukanyangia hapo? Tukanyangia hapo? Ama tuachilie wakora waharibu nchi? Hapana, hapana, hapana. We can't allow. Hakuna tofauti ya ile violence tuliona 2 weeks ago na ile violence inaletwa na hao bandits. There is no difference. It's the same. Mkitaka kufanya siasa, mufanye siasa. Civilian activity, mupingane huko na mambo ya sera. Kenya Kwanza wakisema wanataka kusubsidize fertilizer, nyinyi museme you don't want to subsidize fertilizer, you want to do something else. Lakini mambo ya mawe na mauaji hapana. So I dare those who want to break the law on Wednesday. I dare them to try. We are more than ready. Kwa hivyo mimi nataka niachie hapo, na washukuru sana, nawapenda sana, nitarudi tena na tena na tena na tena. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante sana,